Ilikuwa bad memories, eh? Si ndio? Ya pili, character, tabia. Ya tatu, eh? Family. Mbona mmekosa amani sasa? Ya tatu, family background, si ndio? Si ndio? Ya nne, soul ties, si ndio? Ambayo hapa ndo, si ndio? Haya ni malango ya kuzimu.
These are the doors of hell.
Hapa simuoni Mungu hata kidogo.
I'm not seeing God anywhere.
Ndio maana kila siku tunasema jitenge mbali na ukoo wenu, jitenge mbali na madhabahu ya familia yenu, jitenge mbali na jina lenu la mwisho, family.
Familia
Yesu mwenyewe alimfuata akamwambia, familia yako, ndugu zako, na wamekuja hapa akisema ndugu zangu, mama yangu ni hawa wanaesikiliza neno.
la Mungu.
Eh?
Neno la Mungu.
Wanaesikiliza?
Neno la Mungu.
Twende namba 5.
Number 5.
Nitafsirie.
You become what you are. Unakuwa kile ambacho unajilisha.
Msaidie mtu akuelewe please kwa Kiswahili kizuri.
Unafanyika kuwa kile ambacho unakitazama, unakisikia, unaambiwa.
What you listen to, what is coming in your way
Unachokisikiliza, kinachokuja njia yako ndicho unachokuwa.
is what you become. Another simple door of demons.
Mlango rahisi mwingine wa mapepo.
Imani huja kwa kusikia.
Neno la Kristo.
Imani huja kwa kusikia.
Neno la Mungu.
Imani huja kwa kusikia. Kule nyuma imani huja kwa kusikia. Mapepo huja kwa kusikia miziki ya dunia. Mapepo huja kwa kusikia umbea. Mapepo huja kwa kusikia mabaya. Mapepo huja kwa kusikia shida. Mapepo huja kwa kusikia failure, negativity.
Kushindwa.
You become what you hear.
Mambo hasi. Unakuwa kile ambacho unakisikiliza.
You become what you eat. When I'm talking about eating, I'm talking about feeding your spirit.
Unakuwa kile ambacho unakula. Nikiongelea kula, kuilisha roho yako.
Asubuhi mpaka jioni, roho yako inakula kitu gani?
In the morning, since morning to evening, your spirit, what is your spirit eating?
Udaku, umbea, si ndio?
Gossip. Yes.
Fulani kaachana na fulani, wewe inakuhusu nini? Wameshaachana tena. Imagine mtoto wa Angels of God Ministries.
Yet.
Mimi nilijua tu hawezi kufika.
I just knew they'll reach nowhere.
Tangia asubuhi mpaka jioni, nini kinapita kwenye mawimbi yako?
Since morning till evening, what is going around your frequencies?
What message?
Ni ujumbe gani?
Eh? What message?
Ujumbe gani?
What energy?
Ni energy gani?
Tangia asubuhi mpaka jioni unagombana na watoto wako nyumbani.
Since morning till evening, you are fighting with your children at home.
Lazima muwe na uchungu humo ndani.
You must have bitterness.
Ushakutana na mtu ambaye akiwa amekaa na mtu muda mrefu,
Have you ever met somebody where when they are with somebody for so long and then they met another person,
alafu akakutana na mtu mwingine, anaweza akamuita jina la yule?
they can call them the name of that person they were with before?
Ushakutana na mtu wewe mwenyewe ushafanya.
Kabisa.
Narudia tena.
I repeat myself.
Vitabu gani unavisoma?
What books are you reading?
Sinema gani unaziangalia?
What movies are you watching?
Vitu gani wewe macho yako yamekodoa asubuhi mpaka jioni?
What things have you gazed on since morning till evening?
Ni message gani inayokuja masikioni mwako?
What message is coming to your ears?
Namba 6.
Number 6.
Si imeeleweka?
Yes, Papa.
Imeeleweka, right?
Ndio.
Imani huja kwa kusikia neno la Mungu.
Kusikia neno la Mungu.
So unaposikia neno la Mungu kuna kitu kinajengeka.
So there is something that is being built within you.
Now, bad memories, bad character,
Kumbukumbu mbaya, tabia mbaya,
family background, soul ties, you become what you feed on
chimbuko la familia, unakuwa kile ambacho unajilisha mwenyewe
or what comes your way.
au kinachokuja kwako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Laying of hands.
Kuweka na kuwekewa mikono.
Kuwekewa mikono na kuweka mikono.
Kuwekewa mikono na kuweka mikono.
Meaning when you are praying for somebody or you are being prayed for.
Inamaanisha ukiwa unamwombea mtu au ukiwa unaombewa.
Nani anakuwekea mkono wake kichwani mwako?
Who is laying their hands on your head?
Nani amekupa wewe mamlaka ya kuanza kushika vichwa vya watu ukiwa unataka kuwaombea?
Who have given you authority to touch people's head when you are praying for them?
Narudia tena.
I repeat, who gave you?
Nani anaweka mkono wake?
Who is laying their hands on you?
Who is laying their hand on you?
Nani anaweka mkono wake juu yako?
And who gave you the authority to lay hands on people?
Na ni nani aliyekupa mamlaka kuwekea watu mikono?
Imekaa vizuri?
Is it okay?
Inawezekana you have ever cast out a demon,
Labda ushe kukemea pepo,
but the demon was of your level.
lakini hilo pepo lilikuwa ni la kiwango chako.
Usilewe na hiko kitu ukaanza kwenda kila sehemu unataka kuwawekea watu mikono.
Don't get drunk with that thing. And now you go everywhere you want to lay hands on people.
Narudia tena.
I repeat,
Perhaps ushawahi kumwombea mtu
pengine you have ever prayed for somebody and you removed the problem.
ukamwondolea shida yake, ila sio kigezo cha wewe kuanza kuombea watu,
But that is not a qualification to begin to pray for people.
kwa sababu kesi zinatofautiana.
Because cases are different.
Na pia nani ambaye anaweka mkono wake kichwani mwako?
And also, who is laying their hands on you?
Mtu wa Mungu, ni mtu gani ambaye anaruhusiwa kushika kichwa chako,
Child of God, who is allowed to touch your head,
kuweka mkono kifuani mwako
to put their hands on your chest, to pray for you,
kukuombea, kushika mikono yako wakati anakuombea?
touching your hands while they are praying for you?
Nani umemruhusu?
Who have you allowed?
Kwa sababu wengi wameibiwa kwa staili hizo.
Because many, their things have been stolen in that style.
Wengi wameondoka nyumbani na shida zaidi.
Many went home with even bigger problems.
Wengi wamekutana na vifungo zaidi.
Many have encountered bondages even more.
Ya mwisho,
The last one. Ndoto.
njozi, si ndio? Kwa ndoto ama
Yes. Josie.
huu mlango huu ni wa hatari kabisa, unaona, kuliko yeyote, kwa sababu huu mlango upo kwa kila mtu.
This door is a dangerous door. More than all these. Because this door is to every person.
Nikiwa namaanisha kuna watu hawajatokea kwenye familia mbovu,
Meaning, there are people, they don't come from bad family.
hawajatokea kwenye familia mbovu,
They don't come from bad family origin.
hawana
They have no bad memories.
kumbukumbu mbaya. Mungu amewasaidia, wameshinda tabia mbovu,
And God has helped them.
hawana soul ties,
Hawana muunganiko wa nafsi.
wanamsikiliza prophet tu
They only listen to prophet
kwa ajili ya nafsi zao.
for their soul.
Prophet tu ndo anayewekea mkono,
It's only the prophet that lay hands on them.
ila huwezi ukakimbia huu mlango.
But you cannot run from this dream.
Kila mwanadamu anaota ambaye yuko hai.
Every person dreams that is alive.
Sio nimeeleweka? Yaani kwamba hii inawezekana kushinda yote haya.
It is, you are able to overcome all this.
Possible to overcome all this, but this door you will still dream.
Lakini mlango huu bado utafunguka.
It will still open. Na huu mlango unafungukaga wakati akili zako hauwezi ukazi, hisia, akili, nafsi, roho huwezi ukaicontrol.
And this door opens where you have no control of your mind.
Si ndio?
Wakati umelala uko usingizini unaota mahali ambapo huwezi ukafanya chochote.
and your emotions, where you cannot do anything.
Huu mlango tusipo ufunga na kuwa makini kinachoingia na kinachotoka, umepoteza utajiri wako hapa.
If we don't close this door and not to be careful with what gets in, you have lost your riches here.
Many people have lost their finances here.
Watu wengi wamepoteza uchumi wao hapa.
Many people have lost their blessing.
Wengi wamepoteza baraka zao hapa.
Poverty entered,
Umaskini ukaingia,
prosperity left.
mafanikio yakaondoka.
Spiritual husband entered, marriage left.
Pepo mahaba aliingia, ndoa ikaondoka.
This is a realm of transactions.
Huu ni ulimwengu wa mabadilishano ya miamala.
Mabadilishano ya miamala. Kinatoka hiki kinaingia hiki.
Something gets out, something gets in.
Biblia inasema wakati wa usiku
The Bible says during the night,
adui alikuja akapanda magugu
the enemy came and sowed weeds
katikati ya mavuno,
in the midst of the harvest.
au katikati ya zile mbegu nzuri, akapanda magugu wakati wa usiku.
He sowed weeds during the night.
Kuna mtu analala humu ndani, mtingishe jirani yako. What dreams do you have?
Ni ndoto gani unazo?
Oh, let me put it this way. What dream did you have this week?
Umeota ndoto gani wiki hii?
Did you analyze that dream?
Je, uliangalia na kuichunguza hiyo ndoto?
Are you sure it's a good dream?
Je, una uhakika ni ndoto nzuri?
Is it a dream of blessings?
Je, ni ndoto ya baraka?
Did it bring anything good?
Ama ilileta chochote kizuri?
Or did it take something from you?
Ama ilichukua kitu kutoka kwako?
Hallelujah.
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 Wangapi wanaota kama mimi?
How many are dreaming like me?
Inua tu mkono wako juu. Now, utakubaliana na mimi asilimia kubwa ya ndoto zako hauzielewi.
Sasa, you'll agree with me, a large percent of your dreams you don't understand.
Ndio kitu kilichopo kinaendelea duniani.
That is what is going on in the world.
Many people don't understand yale wayaonayo na kuyapitia katika njozi.
Watu wengi hawaelewi that which they see and what they go through in their dreams.
Na hiyo ni hatari.
And that's very dangerous.
Ni hatari kwa sababu ulimwengu wa ndoto ni ulimwengu wa roho.
Because your dream world is the realm of the spirit.
The realm of the spirit begins from the realm of dreams.
Ulimwengu wa roho unaanzia katika ulimwengu wa ndoto.
Easier way of communication to a spirit,
Namna rahisi ya kuongea na roho ama Mungu ama roho yoyote.
whether God or any other spirit. You have seen angels, all of you, in your dreams.
Umeona malaika nyote hapa kwenye ndoto zenu.
They just came in a form of an image of your prophet or your somebody.
Walikuja tu kwa taswira ya nabii wako mtu fulani.
Ila all of you have had a communication with God.
Lakini wote mmekuwa na mawasiliano na Mungu.
And also you have had a communication with demons.
Na pia mmekuwa na mazungumzo na mawasiliano na mapepo.
All of you. Wote humu ndani mmeshakutana na hivi viumbe.
Wote, all of you. You ever met these creatures?
But zilikuja na taswira gani?
But in what appearance they came with?
Which image did they use to come to you?
Taswira ipi walikuja nayo?
Are you hearing me?
Unanisikia?
So now we have people ambao hawazingatii ndoto zao,
Kwa sasa tuna watu ambao they don't care about their dreams
au never niite njozi zao za usiku.
or their visions.
You don't, you are a disminder
Wewe ni mtu ambaye hujali
of what you see in your dreams.
kile ambacho unakiona katika ndoto.
You don't care.
Haujali.
But I tell you this, tutakuwa tunafanya maombi magumu ya muda mrefu.
Lakini nakwambia hili, we'll be praying difficult prayers and a long time.
Kumbe wewe ukienda kulala, adui zetu wanakuja wanakusanya kile ambacho umepokea ibadani, wanaondoka nacho.
So when you go to sleep, your enemies take that which you received from the service, they leave with it.
So tunatajirisha ufalme wa giza.
So we are enriching the kingdom of darkness.
Inatokea kila siku.
It happens every single day.
Mungu anatupa ibadani, kwenye maombi, usiku wanakuja wanavichukua.
God is giving us from the service, in prayer. At night they come and take.
Kwa sisi tunafanyika kuwa lango la baraka zao.
So we are becoming a door of their blessing.
Prophet, kwa nini kila nimeombewa jana, my prophet, pepo limeniacha.
I was being prayed for yesterday and that demon left me.
Wiki hii
This week,
zimetolewa zote.
Everything has been taken.
Nitakuuliza swali.
I will ask you a question.
Kati ya haya,
Among these,
tangia nilivyokufungua,
since when I delivered you,
umezingatia hivi vitu saba hapa?
have you considered these 7 things here?
Umezingatia? As long as kuna kimoja kipo kwenye maisha yako ambapo niamini mimi nimesimama kwenye madhabahu ya Bwana.
Vile ambavyo there is one in your life. Believe me here,
Hapa wengi mna at least 4 au 3.
many, you have at least 4 or 3.
Wengi. Yaani sijasema wote.
Many.
Na namuomba Mungu sio wote kwa sababu itakuwa ni hatari kabisa.
And I pray to God, it will be dangerous if it's all.
Ila wengi at least hata 6 basi.
But many, angalau, even 6.
Yaani ukijiangalia hapo na uhakika unasema yaani hapa labda hii nimeweza vitabia tabia vyangu vya ajabu nimeviweka pembeni, na hii ya kusikiliza sikiliza mambo ya ajabu nimefanikiwa, na hii prophet wangu kabisa kabisa, my father, my father. Hii ndo tangia wiki iliyopita ndo at least iko nusu nusu, umeanza kudeal nayo hii. Kuna hii, kuna hii, kuna hii. Unaona? Ziko ngapi hizo? Tatu. Tatu. Okay, hizi zote hapa, hapa, hapa Bwana.
Here now.
Hakujawahi kumwacha mtu salama.
Kabisa.
Yaani hata uombe vipi utaota tu.
No matter how you pray, you will dream.
Unajua issue sio kuota.
You see,
Issue ni kwamba ndani ya ndoto unakabili vipi ile vita. Hapo ndo mlokole amepigwaga chenga zote duniani. Hiyo kama mpira umepigwa, mtu kakuzunguka mpaka What happened? You are too slow. The devil has a lot of mathematics hapa.
anapiga hesabu nyingi sana.
Adui zetu wana mahesabu makali kwenye ndoto. Wanaweza kukuonyesha kama unaenda kuanguka kwenye ajali, kama ajali vile, afu na kumbe hamna ajali yoyote, hamna hata ajali, amekupa tu ndoto la ajali ili uhamishe maombi yako kuja kwenye ajali, afu yeye amekuzunguka huko, kaenda kazini, kakutoa kazini. Kwa hiyo umeamka, nimeona ajali, nimeona ajali, kwa jina la Yesu. Wameingia kazini, kesho unatumia notice, tunapunguza wafanyakazi. Mbona hii sijaiona hii bwana? Unaonaje umeshapigwa chenga? Do you know? They are not dumb.
Even unafahamu. Sio wajinga.
Wanajua kabisa wewe unapenda kuona na unachokiona ndio unachokiombea.
They know that you love to see. And what you see is what you pray for.
So watakupa picha ambayo sio halisi.
So they will give you a lot of images that are not real.
They will give you something that you want to see.
Watakupa kitu ambacho unataka kuona.
They'll keep you busy.
Watakufanya uwe busy.
Watakufanya uwe nini?
Busy.
Yaani ni mlokole ambaye niliwaambiaga watoto, I don't know niliwaambiaga lini, but I told them, imagine this dream thing, these guys were disturbing me.
Yes, Father.
Nadhani katika watu wa Mungu waliosumbuliwa na binadamu kuhusu ndoto, mimi nipo nami kwenye hiyo list.
Kabisa.
People are dreaming every day.
Watu walikuwa wanaota kila siku.
In the afternoon, in the evening, people are just dreaming, dreaming.
Mchana, usiku, watu walikuwa wanaota ndoto.
Nikaambia siku moja, nisikilizeni.
I told them, hear me.
The enemy is using that now to distract you.
Adui anaitumia hiyo sasa kuwaharibu.
Ashajua kwamba unapenda hivi vitu.
He knew that you love these things.
So atakupa nyingi.
So they will bring a lot of them. Nyingi.
Atakupa nini? Ndoto of dreams. You will encounter mpaka utachoka ku encounter.
Ndoto nyingi sana.
Si ndio unachopenda? Mwamshe jirani yako anayelala kabisa anasinzia. Mwambie wamekuja tayari. Umeshachukuliwa. Unalala mwana Mungu kwenye malango 7. Wewe una moyo.
Makini hapa.
Zingine ni zipo kukutoa kwenye kusudi.
Some of them are there to take you out of the purpose.
Unamuuliza Mungu, Mungu niambie ni biashara gani nifanye?
You are telling God, what business shall I do?
Utaletewa.
They will bring you.
Kwa sababu wakati unaomba shetani huwa nao anasikia.
Because when you are praying, the devil hears.
So kabla Mungu anamuahidi Mungu, unajua anafanya, ana tabia kwamba umeomba leo anakupa leo.
So you pray, he has a habit. You pray today, he gives you today.
Na tunapendaga hiyo, tunasema Mungu wangu mimi anajibu faster.
And we like that. God, my God answers quickly.
You dangerous God. He answers like this.
Anajibu hivi.
Kumbe unapigwa chenga, changa la macho Waswahili wanaita. Namtaka mrefu mweupe na ana ndevu ndevu, anakuletea. Ah, huyu si brother so and so huyu. Oh Jesus, thank you Jesus. Unaniletea maroho ya utamaa kanisani kwa, may my angel slap you.
Malaika wangu akuchape kofi.
Unajua nao sasa wanakuja kanisani unamwangalia hajapata naye maono kweli. And now you are thinking unamuingia gaje your brother, your spiritual brother.
Kaka yako, kaka yako wa kiroho.
Demons have a watu.
Mapepo.
Mimi nilishangaa, there is a day God ananiambia people are having dreams of you.
Kuna siku God is telling me watu wanakuota.
I said me.
Nikasema mimi.
How? And he said people are now dreaming that you are marrying them. I said me.
Akanambia watu wanaota unawaoa.
The devil is a liar.
Nikasema shetani ni mwongo.
I said my prophet, it's happening.
Nabii, inatokea.
People are getting confused.
Watu wanachanganyikiwa.
I said no, me, my father, me, of all people in the world.
Nikasema mimi, kati ya watu wote duniani
I'm not even thinking of.
siwazi hata.
I have a world to conquer, minister of God.
Nina dunia kuishinda. Yes papa.
Somebody is having, are you serious?
Uko serious wewe?
God brought you here so that I marry you. Are you a demon? What nonsense is that? Ameshindwa kutukutanisha pote duniani, si ndio? Remove that nonsense from my life. I forgive you.
Nakusamehe.
Lift up your right hand.
Inua mkono wako wa kulia.
Lift up your right hand. I want us to pray, minister of God.
Nataka tuombe.
Apostle, let us pray. I want us to deal with 7.
Hebu tuombe.
I don't know how we are going to do it. Minister, I want you to do 3.
Yes papa.
Apostle, I want you to do 2. I will do the dream one. Can we pray quickly? Naomba tusimame, simama.
Unaweza kuomba kwa haraka.